Jina naitwa Hamisi Suleiman Mohamed, ni mkulima wa zao la mpunga katika kata ya Kaloleni, skimu ya Kaloleni. Ndio kama tulivyokuwa wiki iliyopita, huu ni mwendelezo baada ya mbegu ilipofikia, yani tulikuwa tumeanzisha kwenye kuandaa kitalu pamoja na kusia mbegu.
Mm. Ndio.
Sasa unafikia mbegu imeshafikia umri wa kuotesha, yani kuenda kuitoa kwenye kitalu kwenda kuiotesha.
Mm.
Kabla ya kuiotesha, cha muhimu kabisa, ndugu msikilizaji na ndugu mtangazaji, cha muhimu kabisa ni kwanza uhakikishe uandae shamba. Shamba lichavangwe vizuri, lijengwe matuta vizuri kama unavyoliona ile hapo pembeni. Matuta yamejengwa vizuri, maji yamesimama. Kwa hiyo baada ya kufanya hatua hiyo, kinachotakiwa sasa ni mkulima ahakikishe ameshachavanga shamba, amemaliza, amejenga matuta yake vizuri, anasimamisha maji, amemaliza. Ndipo sasa swala la uoteshaji lianze. Tuje kwenye swala la uoteshaji. Kwenye swala la uoteshaji tunashauriwa kwamba miche ioteshwe ikiwa na siku 21 mpaka 25 mwisho. Kwa nini? Kwa sababu umri huo ni mzuri kwamba ukiotesha ndani ya siku 21, mche ukielekea kwenye kuoteshwa ukiwa na siku 21, ina maana utakuwa na machipukizi mengi.
Mm. Mm.
Na machipukizi ndio uzaaji wa mpunga. Kwa sababu ukiotesha mche mmoja unatakiwa utoke machipukizi mpaka 28. Tuangalie sasa, kama mfano mche ukikaa muda mrefu kwenye kitalu kama unavyoona huu hapa, huu umekaa zaidi ya siku 25. Ndio maana unakuta mche mmoja ulikuwa ni huu hapa, lakini umetoa machipukizi matatu. Kwa hiyo machipukizi yameshatokea ndani ya kitalu. Hivyo sasa mkulima anashauriwa ikifikisha siku 25 ni mwisho kwenye kitalu, ili machipukizi yaende akatokee akishaotesha kwenye shamba. Tuje namna ya kung'oa miche. Wakulima wengi wakisia miche yao vizuri, kitalu kikaa vizuri, wanakuja kupata hasara baada ya kuambiwa miche haitoshi, lakini alimwaga mbegu nyingi. Anauliza waoteshaji kwa nini mbegu haijatosha, kumbe ni kwa ajili ya kung'oa, wameng'oa vibaya, wameiharibu, au mche uking'olewa unakunjwa hapa katikati hivi. Ina maana ukishakunjwa hivi hauna maisha tena, haufai tena kuotesha.
Mm.
Ina maana huu umekufa. Cha muhimu mkulima anatakiwa ahakikishe yafuatayo. Kwanza, kile eneo la kitalu lio limejazwa maji vizuri siku 3 kabla ya kung'oa. Kwa maana kwamba siku 3 kabla ya kung'oa, ina maana kwamba mche utakuwa umesharoana vizuri, mizizi imeachia. Kwa hiyo mng'oaji aking'oa haita katika wala haitakunjika. Na kuna aina ya ung'oaji wa mche. Mche kung'oa, mng'oaji asishike juu ya shina. Ina maana anatakiwa ashike kwenye shina pale, ainamishe chini, avute kama kwa pembeni. Ina maana ukivuta hivyo mche hauwezi kukatika, ila ukivuta kwa juu hivi lazima utakatika juu and then mche utakuwa umekufa huo.
Unakatika. Okay.
Twende kwenye swala la uoteshaji. Baada ya mkulima akishang'oa miche yake vizuri, ameiosha vizuri, imetakata, mizizi inatakiwa iwe inang'aa kama hii unavyoiona hapa. Yaani kama mizizi iking'aa hivi haina tope, ina maana hii ndio mizizi mche iliongolewa vizuri kitaalamu na imetakata. Hii miche anaikusanya, anakwenda kuweka anakwenda kuweka kwenye eneo ambalo anatakiwa kuotesha lio lina hali ya maji uteketeke, sio maji mengi, maji wastani, teketeke tu kama unavyoona kwenye shamba jirani hapa.
Mm. Kama kwenye shamba. Okay. Sawa.
Akishaweka hapo sasa, inakuja kwenye swala la kuotesha. Tunaoteshaje sisi wakulima? Tunashauriwa tuoteshe kwa mistari.
Mm. Mm.
Mistari, yani kama kuna aina tatu za uoteshaji wa kitaalamu. Kuna sentimita 10, sentimita 20 kwa 10, na kuna sentimita 20 kwa 20, na kuna sentimita 30 kwa 15.
Mm.
Hii ikoje? Yani mche na mche sentimita 10. Mche kwenye hiyo sentimita hiyo 20 kwa 10, yani ni mche kwa mche kwa mche ni sentimita 10, lakini mstari kwa mstari sentimita 20. Na kuna aina nyingine ya pili ni 20 kwa 20, yani mche kwa mche ni 20 kwa 20 na mstari kwa mstari ni 20 kwa 20. Ya tatu ni 30 kwa 15, yani mstari kwa mstari ni sentimita 30 na mche kwa mche 15.
Kwa 15. Mm.
Hii ikoje? Hii inatusaidia wakati mtu unafanya shughuli zako, labda aidha kupiga dawa, kupiga mbolea, unapita kwenye ile mistari bila kuharibu ile mimea yako.
Okay.
Lakini kipindi cha nyuma kabla huu utaalamu kutoka Japani hujafika, ilikuwa wakulima wanarusha tu mbegu, Zinaota huko shambani, watu wanapita, kanyaga imekanyagwa imekufa, imekanyagwa imepona, kile kinachobaki ndo mkulima anavuna.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi watu huku kwetu zinapanda kwa mistari.
Hiyo kupanda kwa mistari, utaalamu kutoka Japani umewasaidia vipi na umewavusha vipi katika kilimo hasa hiki kilimo cha mpunga hiki cha kisasa?
Kwa sasa hivi kama mfano kwa sisi tunajivunia hiyo aina ya uoteshaji kutoka kwa mabwana wa Japan, kwa maana ya kwamba kwanza tunafanya shughuli kirahisi.
Mm. Ndio.
Ukitaka swala la kupalilia unapita kwenye laini zile bila kudhuru mmea wako.
Mm.
Ukitaka kupiga mbolea unapiga mbolea kwa kupita kwenye zile laini bila kudhuru mmea wako. Lakini sasa kama ingekuwa hujafuata mistari, na maana tungekuwa tunakanyaga baadhi ya mashina ya mpunga tunaharibu. Na kingine pia tunashauriwa kuotesha mimea mistari ielekee linapotoka jua kuelekea linapoangukia jua.
Mm. Mm.
Hii ni kwa sababu gani? Ili lile jua la asubuhi lipige katikati ya ile mistari, papatikane zile jua lipige pale, papatikane vile virutubisho vinavyotoka kwenye jua kuanzia asubuhi mpaka saa 4.
Ndio, ndio. Mm.
Wataalamu wa science wanaijua hiyo.
Wanaelewa. Mm.
Na kingine cha muhimu zaidi, kwanza unaweza pia ukakadiria mavuno.
Zile vitamini zile. Mm.
Nikisema ukadiria mavuno namaanisha kwamba kama shamba lako umelipima ukajua mita nani cubic mita zake ziko ngapi, unapima alafu unapima 15 kwa 20.
Mm.
Ukipima unakuta ziko ngapi, unavuna kile eneo ulichokivuna ulichokipima, alafu unapima kilo zake. Kwa hiyo unazidisha kwenye lile eneo lote ulilopima. Kwa hiyo ukiwa unataka kuvuna unajua kwamba hapa nitapata kiasi kadhaa cha mavuno.
Okay.
Ndio.
Mmerahisishiwa pia hivyo, hata swala zima la kuibiana na vitu kama hivyo vinakuwa vimeisha.
Ndio. Hakuna.
Sawa, tuendelee vile ambavyo ulikuwa unanielekeza. Tayari umeshang'oa sasa mimea yako, umepanda tena umepanda kitaalamu zaidi kama ulivyoniambia, utaalamu kutoka Japani.
Ndio. Ndio.
Kitu gani kingine kinafuata na ni kizuri zaidi?
Ukishang'oa miche, ukishaotesha, tunashauriwa baada ya siku 3 kuna madawa ya kuzuia magugu kuota.
Mm. Mm. Ndio.
Hii weed stop kama Rilo, kuna Stompa.
Mm. Mm.
Yaani hiyo dawa unapiga ili ijenge ukungu kwenye eneo ambalo umeipiga, ambalo umeotesha, kuzuia mbegu zingine kuota kwa haraka, kuacha ule mche wa mpunga uendelee kusurvive mpaka kufikisha siku ya 14.
Mm. Mm.
Ina maana baada ya siku 18 ile dawa ulioipiga inakuwa imeshaisha nguvu, and then magugu yatakuwa yameshaanza kuota.
Okay.
Ndio.